Naam, bwana Kajala ameamua kufanya vitu ambavyo nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba ni vitu ambavyo huwaga anavifanya mara nyingi, kama vile kumtiza HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Kama unavyoelewa kwamba Kajala bwana bado anapendwa sana na HARMONIZE, na yeye mwenyewe pia anafahamu hilo kwamba HARMONIZE bado hazungushi kwake. Sasa kutokana na hayo yote, at the end of the day tumeshuhudia kwamba kuna hii challenge ambayo kuna voice ambayo inatumika katika challenge za TikTok, ambapo humo bwana kuna jamaa anasema kwamba kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba nitamkumbuka, alafu then kuna nyimbo ya HARMONIZE ambapo anaimba hiyo verse ya utanikumbuka. Sasa hiyo challenge amekuja kuifanya Kajala, ambapo wadau mbalimbali wameona kama vile Kajala amefanya hiyo challenge purposely, yani makusudi, kwa lengo tu la kumtiza HARMONIZE kwamba kupitia wimbo wake na ile challenge Kajala amekuja kufanya kama vile kijembe kwenda kwa HARMONIZE, kwamba huenda labda HARMONIZE alitengeneza hii ngoma na kuimba kwamba utanikumbuka kama vile kijembe kwenda kwa Kajala. Sasa Kajala ameitumia kama vile kijembe kurudisha feedback tena kwa HARMONIZE kwamba hana time wala hamkumbuki, na yeye ana move on, anaendelea ku have fun na maisha yake yanaendelea kuwa poa kabisa. So Kajala bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram na ukurasa wake wa TikTok pamoja na Snapchat ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa anatumia hii voice, ambapo watu wengi sana wameona kama vile ni ujumbe kwenda kwa Konde Boy kwamba wala hamkumbuki.
Kuna mtu aliniambia utanikumbuka, sijui nani.
Yeah, so hicho ndicho kipande cha video na voice ambazo Kajala amezitumia, ambapo watu wengi sana huko mitandaoni hususan Instagram kuna page mbalimbali zimekuja kuambatanisha picha ya Kajala na video zake pamoja na picha ya HARMONIZE, wakiwa wameandika kwamba ameanza kumrusha roho HARMONIZE kwa mara nyingine. Umeona bwana, kwa namna moja au nyingine imeonekana wazi kwamba Kajala ameanza kumrusha roho Konde Boy kupitia mistari ambayo alishawahi kuimba huko zamani katika nyimbo zake. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.